Sisi tumekaa hapa kwa kusudi moja la kwanza, nchi jimbo lote lilimwagwa dawa, dawa nyekundu, dawa nyeusi.
Kabla hamjasema, naamini sasa mtawakaribisha wakae kwenye viti vyenu, maana wanaweza
Kama mmeweza kuzunguka mmeona, na kama hamkuona kwa kuwa mko mwenye gari na ni siku nyingi, lakini maeneo yote yamekuwa na madawa. Sasa wazee wamekaa kuangalia ni kitu gani ambacho kimeingia kwenye nchi yetu. Tumekaa hapa ni zaidi ya wiki mbili tatu, tunatafakari. Hata hivyo tumegundua kwamba hii kitu imekuja kwenye kipindi hiki ambacho ni cha vuguvugu la uchaguzi. Baada ya kukaa kwa muda mrefu, wazee wametoka, wameangalia nchi yao, wameamua kwamba bado hili swala lifanyiwe utafiti kimila. Lakini pia jimbo hili limekuwa na mbunge ambaye amechukua kipindi cha miaka miwili, yani awamu mbili, lakini hatuoni matokeo yote mazuri.
wanahabari watatuandika. Sasa wazee wa na mwenyekiti na uongozi wote wa ngazi ya taifa,
Basi wazee kwa kauli moja waliamua kwamba hebu tumtafute mgombea mwingine angalau tuone matunda yao. Kabla hatujapata, walifanya utafiti, wanao vijana wao wamefanya utafiti wakagundua kwamba tukimpata kijana Maximilian Madoro anaweza akatusaidia. Swali likaja, kwa nini? Amekuwa na shirika lake kama mkurugenzi wa shirika, amesaidia watoto wengi, amesaidia tuseme wazazi wengi kwa watoto kwenda mashuleni, shule mbalimbali, shule za msingi, shule za sekondari, hata vyuo amesaidia akiwa na shirika hilo. Pili, amekuwa mbunge, amekuwa diwani katika kata jirani ambayo ni kata ya Nyamuswa. Tumeona kile alichokifanya. Hivyo wazee kwa kauli moja wakaamua kumuita, na akaja na mwenzake, lakini wazee kwa kauli moja wakachagua Maximilian Madoro ajaribu kupeperusha bendera katika chama chochote, na bahati nzuri amepata chama ambacho hata niko hapa nakisoma, nasema ADC.
wengine waliopo ni wasaidizi wa ngazi mbalimbali za serikali. Walikuwepo wale waheshimiwa, muangalie.
Kwa hiyo ni mpeperushaji wa bendera katika nafasi ya ubunge katika jimbo la Bunda Vijijini, na kwa kauli moja tunaahidi inshallah Mungu akijalia anaweza akapata. Maelezo haya ni ya kina. La pili, unapokuwa una nafasi huoni matunda yoyote. Unapokosa matunda, si hata kama ni mazao mazuri, unavunja unalima upya. Nasi tumeamua kuvunja tulime upya, tujaribu tuone nafasi inakuwaje. Kwa hiyo ndugu mgombea urais na timu yako, sisi wazee wa Kikizu ndani ya mti huu hapa panaitwa Momogongo. Mgombea urais, Momogongo unapafahamu? Unafahamu maana ya Momogongo? Hapa mgongoni, hapa katikati ya nchi. Kwa hiyo hapa panaitwa Momogongo. Machifu wote wa Ikizu lazima wapitie hapa. Hata hivyo basi, mgombea wetu katika nafasi ya ubunge tumemchagua kupitia katika mti huu, katika eneo takatifu kwa Waikizu. Ni imani yetu kwamba atapita. Baada ya maelezo hayo, sasa ninyi ni wageni wetu na ni mzunguko mrefu. Kwa nafasi hiyo tunaona hakuna maana ya wageni kufika, wanaondoka, wanaenda, wanasema ulitupeleka pale tumepata nini? Tunaona kwenye mti wetu huu tuwape fimbo za baraka. Ni kwamba unapokuwa kiongozi ukatumia fimbo hii si vizuri. Fimbo hii ni kubwa na mioyo yetu inaachana, inaweza ikateremka ikafika kwa mtu. Tukaamua fimbo ya kutangulia, badala ya kuweka kidole hivi, nataka ufanye hivi, unaongoza kwa fimbo hii, fimbo yenye baraka ambayo imetoka kwa wazee. Kwa hiyo mgombea urais kwa chama cha ADC na kukabidhi fimbo hii uweze kuifanyia kazi, uweze kuongoza watu wako, nchi yako, walio chini yako, kwa kuongoza kwa unyenyekevu na heshima, kwamba wewe bwana leo umekosea, jaribu kurekebisha. Wewe bwana fanya hivi, Wewe bwana fanya hivi. Hivyo basi nchi hii itakuwa na amani. Kwa heshima hiyo naamua kukukabidhi.
Nawashukuru sana wazee wetu. Kwa mara ya kwanza chama cha ADC kimepata baraka za wazee wa Kikizu. Toka nimeanza kuwa mwanasiasa sijawahi kuona chama ambacho viongozi wake wote wa ngazi ya juu wamepewa baraka na wazee wa Kikizu. Ni leo ndo nimeona wazee wa Kikizu wameichagua ADC kuitanguliza kuwa mbele, na baraka zenu hizi ziende na kwa makabila mengine, ili wajue kabisa viongozi wa Kikizu kama wao wamekiona chama cha ADC ndio kinafaa kuongoza nchi hii, basi na wao watuunge mkono. Hatumaanishi tunaongea siasa za kikabila, tunamaanisha kwamba tumeletwa kwenye mila za Kitanzania na mila za Kiafrika. Sababu watu wanaweza wakageuza maneno wakasema mnaona sasa wanaendesha siasa za kikabila. Hapana, wazee wameichagua ADC, acheni waichague ili waweze kwenda nayo. Neno letu la shukrani, wazee, Mungu awatunze sana. Muendelee kutuombea, sisi ni vijana wenu. Hiki ndicho chama pekee hapa nchini kina viongozi vijana, hakuna chama kingine.
Tuko hapa kwa ajili ya kumwombea kura Maximilian, lakini pia tuna mgombea wa nafasi ya urais Mheshimiwa Wilson.
Na kwa kuwa sisi tuko vitani na nyinyi mmetukabidhi jambia, tunapenda kuhakikishia umma wa Tanzania ya kwamba jambia hili sasa tunalichomoa tayari kwa vita, kupambana na ushindi tutaupata. Na kijana wenu ambaye ni Maximilian tutashirikiana naye katika hali zote kuhakikisha kwamba anashinda jimbo.
Sana. Nashukuru kwa wazee wetu wa kimila kutupa zana za kufanyia kazi. Kwa kweli sina maneno ya zaidi ya kuongeza zaidi ya furaha ambayo kuwa tumeipata katika sehemu hii. Mimi nimekuwa mbunge kwa kipindi virefu, lakini kwenye mambo kama haya
Mmekaa kwenye viti vyetu. Asanteni.
Ndugu Makamo, nakupa fimbo hii kama ishara ya mgeni ukija nyumbani lazima tukukarimu.
ya kuitwa na wazee kama hawa sijawahi kufanya. Kwa hivyo wazee wetu tumewashukuru sana, na ahadi yetu kwenu kwa lile jambo lenu mlilosema na kupewa msaada, tutahakikisha tunamsimamia mwenyekiti wetu, kwa sababu kwanza na yeye anatoka huku huku kwenu, ili jambo lenu lifanikiwe na baadaye tuweze kumpata mbunge pamoja na yeye, naye mumsaidie na yeye upate ubunge pamoja na sisi tupate urais.
Kwa hiyo nimekukarimu, karibu wazee wamekukarimu.
Tukipata nafasi hiyo tunarudi tena hapa, hata apate mmoja tu katika sisi hapa hadi tuje tena. Tukipata mbunge wa jimbo hili la Bunda vijijini, mbunge akishaapishwa kule itabidi tumrejeshe hapa kwa wazee, sababu wazee ndio waliomweka. Ye mwenyewe hakuamua, lakini nyinyi wazee mliamua na mkamuita na akaja na mwenziwe, lakini mkamuona huyu ndiye anayetufaa. Kwa hiyo kwa sababu sisi ni viongozi wake wa chama, ni wajibu wetu kuona vile alivyofanyiwa na yeye anarejesha shukurani. Kwa hiyo nasema asanteni sana, shukurani sana, tuko pamoja wazee wetu.